Yes. Ni wako Bin Saidi Mwanza. Nimekuja tena kwa nyingine video tena ambayo inahusiana na kushauriana ama kuwa na ujasiri fulani hivi. Bwana, kama huja subscribe kwenye channel yangu ambayo ni ya Bin Saidi Mwanza. Kuna alama ambayo imeandikwa na maandishi mekundu, subscribe pale kutabadilika maandishi meusi, alafu kutakuja na kikengele pale, alafu kibonyeze kile kikengele ili mambo yote yakuwe shwari kabisa, uwe wa kwanza kupata video yangu. Usikose kucomment kwenye video zangu ambazo utazikuta pale, na usikose kulike na kushare pia kwa wenzako. Leo tunataka tuzungumzie kitu ambacho wale kuhusiana na kuoa ama tatizo ambao unaweza kupata ukishaoa. Na hili litachukua watu wote, wazazi, mume ama mke. Watu wengi wamezoea kuwa kwamba mwanamke ndo ana makosa kwa upande wa kuzaa. Huwa wachukulii kwamba mwanaume naye anaweza kuwa na makosa kwa upande wa kuzaa. Kitu cha kwanza ni tuongelee tu kuhusiana na ukishamuoa mke wako, wazazi huwa wanatarajia siku kadhaa wamuone mwelekazi amekuwa na mimba, ila wafikiri kwamba mimba ama mtoto ni baraka ama anatoka kwa nani? Kwa Mungu. Tunasema kwamba mke mwema hutoka kwa Mungu. Kwa nini tunasahau kwamba mtoto naye anatoka kwa Bwana? Hivyo matatizo mengi yanakuwa kati ya mwelekazi na wazazi wa kiume. Kwa nini tusijiulize kwamba maswali ya kusema kwamba tunaweza tukaoa na tukachukua muda kumpata huyo mtoto? Hivi tunaamini kwamba kuoa ni kwa sababu tumpate mtoto, ama kuoa kunasaidia kupevusha akili ya mtu binafsi kati ya mwanaume na mwanamke na kusaidiana na shughuli zingine ambazo mtu binafsi hawezi kuweza peke yake. Pili, tunakuja kuangalia sasa tatizo ikisemekana kwamba mtu mwanamke apati mimba. Kwani unajua tu mwanamke ndo anaweza kuwa na tatizo ya kutokupata mimba? Hivi jaribuni kukumbuka mlivyotembea kabla mjaoana. Ni wewe mwanamke, ni wewe mwanaume, ulitembeaje kabla haujamuoa mke wako? Hapo nafikiri utakuwa umepata akili nzuri ya kufikiria kama utachukua muda wa kumpata mtoto. Na pili, hata ukichukua muda, Mungu ndo anapana mtoto. Unaweza ukafanya nguvu zako mkaenda sehemu zote zile, lakini excuse me, lakini ule mtoto hatapatikana. Lakini mkimuomba Mungu, mkimtambua Mungu, basi kitu chote kitakuwa rahisi. Wa mama wakwe, baba mkwe. Ni kweli unapendwa uitwe bibi, ni kweli unapenda uitwe babu, lakini babu, kuitwa babu kunatokana na Mungu mwenyewe. Jamani, unapomwoa mke wako achukue miaka mingapi hajazaa, achukue miezi mingapi hajazaa, wiki ngapi hajazaa, ama hajachukua ujauzito. Jaribu kumuomba Mungu, Jaribu kumpenda mwanamke wako kama ulivyompenda kabla hamjaoana, maana kutokupata mimba na kupata mimba yawezekana bado ni mipango ya Mungu, kwa maana Mungu anajua kwamba huyu mtoto akizalikana anakuja kuwa nani, atakuja kufanya nini, ama bado anazuia kwa wakati ule, labda huo wakati haujakuwa wa kwake, muda wenyewe haujafikia ya mtoto kupatikana. Wazazi tujaribu kuwa na subira, hasa hasa wazazi wetu wanaume kwa wanawake, acheni vikao vya familia kuhusiana na haujapata mimba, mbona umekawia kupata mimba, mbona mmekawia. Acheni hivyo vikao, maana mkijua kwamba tunampata mtoto kwa kupitia mtoto huwa anapatikana kupitia mwanamke na mwanaume. Ila tutambue sasa kitu kimoja kwa kumpata mtoto, japokuwa kama mi sijaoa, lakini ninapata uwepo wa kukwambia wewe ambaye tayari umeshaoa na labda imekupitia ama itakufikia. Jaribu kuwa na upendo na mke wako, labda mkaenda eti mnaenda kutia mimba, lakini mkawa nyi wote hamsemi vizuri, so mtoto atapatikana aje? Kwa hiyo kitu ambacho kinatakiwa kwanza, kuwe na amani kati ya nyinyi wawili ambaye mmeoana, na wakati ule mnataka kutafuta mtoto, msiwe na hasira yoyote, kuwe na amani na upendo, ndo vizuri. Wazazi, acheni mambo ya kusema umekawia kupata mtoto. Acha kumtisha mtoto wako, atafikiria vingine. Utamfanya mtoto wako achipuke ama kuchiti mke wake ama kuchiti mume wake kwa sababu ya hivyo vitu. Swala la kuchiti labda ni Kiingereza, yani kumuasi mke wake ama mume wake, kwa maana ataanza kujifikiria kwamba labda mume wake hana uwezo wa kuweka mimba ama mke wake ni ngumba kabisa. Lakini mkiwashauri na kuwaambia labda haijafika wakati. Kuna watu wanaoana wamefika miaka 5 hawajapata mtoto, wamekuja kupata mtoto. Kuna watu wamekaa miaka 10 hawajapata mtoto, wamepata mtoto. Mfano mzuri tu wa Ibrahim na Sara, wakati gani ambao walipata mtoto? Wote washakuwa wazee. Kwa hiyo tuache pupa wazazi, tunapopata mwelekazi tumfurahie kwa wakati wote ule, tumsubirie kwa wakati wote ule. Yaani hicho kitu kitakuwa ni kizuri sana, sio kwa wakati tu ameolewa siku hizi mwaka mmoja mnakuwa hajapata mimba, hajapata mimba, mwanamke wako hajapata mimba. Kwani mimba unafikiri tu ni kwa sababu ni mimba unaisikiaga kwa mtu mwingine? Tumwombe Mungu, tusimsahau Mungu. Tunapofanya jambo letu tumwalike Mungu ili tuwapende walekazi wetu, tuwapende Zetu ama wa bwana zako ili mfanikishe kile ambacho mnakihitaji. Kwanza, kitu kingine kama nilivyosema awali, tusikuwe tu ni wene kupenda kwanza, nimeoa mke wangu alafu kesho natarajia nipate mtoto. Mke anakuja kwa sababu ya tukuzane akili, tusaidiane vitu ambavyo tunavikosa, tunatakiwa tuvipate kwa watu wawili, kupitia watu wawili, unaona. Alafu mambo mengine yanakuja baadaye. Hasira tuache, mambo ya kusikia tuache, ili umpende mwelekazi wako, ili umpende mme wako, umpende mke wako. Na ndio maana hivi vyote vinasababisha na maneno ya wazazi, na ndio kwa maana mtoto anaenda nje ya ndoa, mwanamke anaenda nje ya ndoa, marafiki wabaya wanakuchonja, ebane, labda ni tatizo ya mume wako. Mwanaume nao marafiki wabaya, labda ni tatizo ya mke wako, jaribu kwa mtu mwingine. Unaona, ndoa sasa inakuwa mahali pabaya. Hivi vya kusikia sikia, unasikia nini? Kwa nini msipaze sauti zenu kumwambia Mungu? Hasira za nini katika ndoa? Nafikiri umepata kitu kimoja bwana. Toa maoni yako ama drop comment yako hapo kwenye masuala haya ili tuende vizuri kabisa. Mi naitwa Bin Saidi Mwanza. Nafikiri mko wazima kabisa kwenye kipindi hiki cha Corona, ila bwana usisahau kuweka juisi yako ya tangawizi na nini na chungwa pale ili mambo yote yaende sawa. Alafu usisahau kuwa na sanitizer wakati wote ili mambo yote yaende vizuri kabisa. Usisahau kutembea na mswara wako ili unapokohoa kama hujapiga hapa, piga kwenye mswara wako ili mambo yaende sawa. Mimi naitwa Bin Saidi Mwanza. Kama hujasubscribe kwenye channel yangu, basi subscribe pale ili twende kwa pamoja kabisa. Eh bwana, mimi nakupenda sana na Mungu akubariki. Ciao.